Wizara ya Ulinzi ya Marekani imewaamuru wanajeshi wake takribani 8500 kuwa tayari kwa uwezekano wa kupelekwa bara la Ulaya kama sehemu ya wanajeshi wa NATO, huku wasiwasi ukizidi kuongezeka kuwa huenda Urusi itaivamia Ukraine. Msemaji wa makao makuu ya jeshi la Marekani, Pentagon, John Kirby, amesema wanajeshi hao wameshauriwa kuwa tayari kutumwa Ulaya kama sehemu ya wanajeshi wa jumuiya ya kujihami ya NATO, hatua inayolenga kuashiria ushirikiano wa kukabili uchokozi wowote wa Putin dhidi ya Ukraine. Hapo jana, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza kuanza kwa operesheni za kijeshi katika ardhi ya Ukraine na kukaidi matakwa ya jumuiya ya kimataifa iliyomtaka kutoanzisha vita. Katika shambulizi hilo la jana limeigharimu Ukraine vifo vya takribani watu 100 wakiwemo wanajeshi na wengine kujeruhiwa. Putin ametoa onyo kwa taifa lolote litakaloingilia mgogoro huo litakutana na matokeo ambayo hayajawahi kuwepo katika historia. Kwa upande wake kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alisisitiza kwamba nchi yake itasimama pamoja na washirika wake wa NATO na Umoja wa Ulaya kupinga uvamizi wowote wa Urusi ndani ya Ukraine. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema chombo hicho kimeandaa dola milioni 20 kwa ajili ya msaada wa dharura kwa watu wa Ukraine. Guterres amemtaka rais wa Urusi asitishe mara moja operesheni za kijeshi na warejeshe wanajeshi wake nchini Urusi.
I have only one thing to say from the bottom of my heart. President Putin, stop your troops from attacking the Ukraine. Give peace a chance. Too many people have already died.
Hata hivyo, kwa upande wake rais wa Ukraine hii leo ametangaza kuwa wanaume wenye umri wa kuanzia miaka 18 hadi 60 hawaruhusiwi kuondoka nchini humo na kuwa tayari kwa mapambano.